Tumekuwa na kikao kizuri tu na WFP na huu ni mwendelezo wa hatua za awali ambazo zilifanyika huko nyuma. WFP kama mtakumbuka, waliwahi kuingia makubaliano na serikali katika masuala ya kununua chakula mahindi mwaka huu, lakini WFP imekuwa na mahusiano makubwa na serikali yetu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo tumekuwa na kikao na WFP kwa ajili ya kutengeneza infrastructure ambayo itatutengenezea sustainable relation kati ya sisi kama Wizara ya Kilimo na Ushirika na wao WFP. Lakini tumekuwa pamoja na taasisi zetu kubwa mbili ambayo ni Bodi ya Mazao Mchanganyiko na NFRA. Kwa hiyo tumekubaliana kuna mambo ambayo yanahusiana na swala la masoko ili Tanzania iweze kuuza moja kwa moja katika nchi kama za South Sudan na maeneo mengine, lakini vile vile kwa ajili ya kujenga capacity kwa taasisi zetu za NFRA na CPB, lakini msimu ujao kwenye maeneo ambayo yana potential kubwa nje hasa kama sorghum, lakini vile vile mahindi na mazao mengine ya wakulima. Kwa hiyo tunachoamua sasa hivi uhusiano na WFP ni kwa ajili ya kujadili kesho, kwa sababu tunaenda kwenye msimu wa kilimo. Kwa hiyo lazima tuwe tumeshaanza kuandaa masoko ya uhakika kwa wakulima wetu watakaovuna mwakani. Kwa hiyo hii ndio hatua ya awali, lakini tarehe 10 Wizara ya Kilimo technical team na technical team ya WFP watakutana kwa ajili ya kutengeneza hiyo framework ambayo ni MOU kati ya Wizara ya Kilimo na WFP, ili kuwe kuna guideline ambayo inatuongoza katika kipindi cha mwaka mmoja, miwili, mitatu, kukiwa na deliverables ambazo zinajulikana kabisa kwamba katika kipindi hiki NFRA itakuwa imeattain jambo hili, CPB itakuwa imeattain jambo hili. Kwa hiyo tuna work as partners, WFP na Wizara ya Kilimo tunakwenda as partners kwa approach challenges zilizoko katika sekta ya kilimo from financing to production to marketing. Kwa hiyo hizi ndio mambo ambayo tumeweza kujadiliana. Kwa hiyo tumekuwa na kikao na mimi namshukuru sana mkurugenzi Michael na timu yake aliyokuja nayo katika kikao hiki cha leo, na nadhani kwamba hii ni new chapter na new future, kwa sababu kujadili vitu piecemeal, kujadili soko tu haisaidii. Kwa hiyo lazima mjadili mambo yote kwa ujumla wake, kuanzia production, financing and marketing na storage. Kwa hivi vitu vyote lazima viweze kujadiliwa kwa ujumla wake, na tumekubaliana kuweka as partner kati ya WFP na Wizara ya Kilimo ili kuleta tija kwa wakulima wetu na kuwatengenezea wafanyabiashara walioko katika sekta ya kilimo masoko ya uhakika huko mbele.
Yeah. Meeting this afternoon with the Honourable Minister to really explore how we can codify a much closer relationship between the ministry and a number of the agencies working under the ministry and the World Food Programme. The World Food Programme has been providing substantial support previously, and we've benefited greatly from that support. Last year in Tanzania alone, we procured over 180,000 metric tons, valued at almost $60 million, to support our operations here in Tanzania and throughout the region. And this is something that we want to continue to build upon. We see opportunities to support and equally benefit from a closer association with the ministry and the agencies such as the CPD and the National Food Reserve Agency. WFP brings a lot of technical capacity, a lot of good experiences from elsewhere in the world, and we want to be able to share those, but in turn, we want to be able to procure as much in Tanzania as possible. And with the demand that exists within the region, we expect that this demand, not only in maize, but potentially in pulses and in sorghum and elsewhere, will expand further. And so this is really a relationship, a partnership that will be mutually beneficial, both to the government of Tanzania and also to the UN World Food Programme. Thank you.
Asante.